Mtazamaji, tuingie michezoni na Kenya inaweza kupiga hatua kubwa sana katika mpira wa mikono iwapo shirikisho la handiboli nchini litaweka mikakati kabambe ya kuwakuza wachezaji wakiwa wangali shule za msingi na sekondari. Hii leo katika makala ya Jungu Kuu la Spoti, mwanaspoti Yoshua Makori anaangazia jinsi ya handiboli katika michezo ya shule za upili inaweza kulifaa taifa kwa kuzalisha wachezaji hodari.
Ubora wa talanta katika ulimwengu wa handiboli ulidhihirika dhahiri shahiri katika makala ya mwaka huu ya michezo ya shule za upili ya muhula wa kwanza iliyofanyika shuleni Machakos, kaunti ya Machakos. Wakati huo timu ya shule ya St. Luke's Kimilili ya magharibi mwa Kenya iliwanyuka waliokuwa mabingwa Hospital Hill wa Nairobi mabao 21-15 katika fainali ya kusisimua.
Hao vijana wetu wako kwa National League. Kwa hivyo si eti ni kitu kushinda tu bure. Wanakuja na coach anaamka saa 10 na vijana wanakimbieni mlimani. Kwa hivyo si eti ni kitu tumekuja kushindia hapa tu bure. Because we only lost one game since the Sonos. Tuli lose moja against Hospital Hill. Tukawapangia, sasa sisi ndio washindi.
Mwalimu mkuu wa St. Luke's Kimilili, Innocent Siro, anahoji kwamba uundwaji na ukuzaji wa talanta huwa mara nyingi unaanzia sikulini.
Ndio tunauliza zile wizara ya sports and all other sports organization kama Kenya Handball Association, they make schools talent centers. Hapo ndio vijana wako. Na hapo ndio, because sisi tumefanya ile yetu, lakini tunakasirika kwa sababu wakitoka shule wanaenda wanapoteleana kijijini. Hao ni watu wanatakana kupelekwa. The Handball Association iwabebe kutoka sisi, it keeps on training them. Make a training center for all these boys, like the four semi-finalist schools zimefanya kazi ya muhimu, na hao ndio tunataka waende mbele.
Ushindi wa St. Luke's haukuwa lele mama, bali mazoezi ya hali ya juu waliyoyafanya.
Vijana wanapiga mazoezi, vijana wanapiga mazoezi, hata wakifunga wao wanabaki shule. Yeah, kwa hivyo we need to nurture that talent. And you guys of the Fourth Estate, piga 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 kabisa firimbi. Wizara, Kenya Handball Association, Volleyball Association, Rugby Union, wote wachukua watoto. And even the disciplined forces, sisi tumepea vijana form 4 wamemaliza vizuri, because all these boys will pass again in the exams. Tuko na uhakika. Kwa hivyo tunataka, we don't want to lose this talent as a country.
Awali ya yote, Mwalimu Innocent anasema kwamba angekutana na Waziri Ababu Namwamba angemwambia jambo muhimu.
Namwambia spend money in talent centers which are schools. Wachana hizi vitu za club, enda shule, because see the standards zimechezwa hapa.